Ni kikao cha Shekhe na Kadhi wa mkoa wa Shinyanga Alhaji Ismail Habibu Makisanya kilichofanyika katika msikiti wa Mabruk uliopo stendi ya zamani hapa mjini Shinyanga. Kikao hicho kilichowashirikisha mashehe wa kata pamoja na maimamu wa misikiti yote iliyopo katika wilaya ya Shinyanga. Katika kikao hicho, shekhe amewataka mashehe wa kata na maimamu wa misikiti yote kuwa na nidhamu ya uongozi kwa kuwa karibu na waumini, na wanapokuwa na dharura inabidi kutoa taarifa ofisini kwake.
Sasa hapa nitawazungumzeni nyinyi mashehe wa kata. Na mtu ukitaka kusafiri, kwani shekhe wa mkoa, shekhe wa wilaya, shekhe wa kata, ukitaka kusafiri, maana wewe ni kiongozi katika kata, ni kiongozi katika wilaya, ni kiongozi katika mkoa. Ofisi ya mkoa kama ofisi ya mkoa siku zote ipo, kama ya wilaya siku zote ipo. Ukiwa una udhuru wako na shida zako, ni lazima ukaimishe mtu. Sasa kumekuwa na utaratibu watu tunafanya tu, unasikia mtu ni shekhe wa kata anajiondokea zake, anaondoka zake. Waumini wanapata tabu katika mambo yao, hawajui wayapeleke wapi. Wakieleka kwa shekhe, shekhe hayupo. Ofisi kama ofisi huwa haifungwi. Shekhe wa mkoa anaweza kasafiri, lakini ofisi yake haiwezi kufungwa. Shekhe wa kata anaweza kasafiri, lakini ofisi yake haiwezi kufungwa. Ni lazima akaimishe watu. Ndio maana ilikuwepo baraza la mashehe la kata, baraza la mashehe la mkoa, baraza la mashehe la wilaya, ili watu hao wakaimishwe katika nyudhuru kama vile hizi.
Pia shekhe amewataka viongozi hao kumuunga mkono Mheshimiwa Mufti katika mfuko wa maendeleo ya elimu, ambapo katika maagizo hayo shekhe ametoa ufafanuzi juu ya uchangiaji mfuko huo.
Kwa kila kipindi mtu anaweza kupata au 500 mtu anaweza kupata, lakini kwa vile jambo hili alkalima idha kharaja fi qalbi waqaa fi qalbi, neno likitoka moyoni huwa linatoka. Sasa hili neno hili wewe hujalipokea katika moyo wako, utawaambiaje watu? Mtu toka achaguliwe kuwa imamu au toka achaguliwe kuwa yeye ni shekhe wa kata, hajawahipo hata siku moja kuwaambia waumini juu ya pesa hizi, mfuko huo wa Mheshimiwa Mufti, hata siku hii. Na haya ni maendeleo makubwa, haya ndio maendeleo ya kwanza katika jamii, elimu. Mfuko huu wa Mheshimiwa Mufti unasomesha watoto Tanzania nzima, na kiwemo na mtoto wangu. Na mimi nawajua mashehe ambao wananufaika katika mkoa wetu wa Shinyanga kwa nania ya Mheshimiwa Mufti. Lakini watu maskini ya Mungu inakuwa shida. Aliyekuchagua wewe kuwa katika imamu katika msikiti ni mufti. Mufti ndiye ambaye tunamfanyia kwa niaba yake. Maimamu wote katika kata wanawajibika kwa nani? Si kwa shekhe wa wilaya. Mashehe wa kata wote wanawajibika kwa nani? Si kwa shekhe wa mkoa. Mashehe wa mikoa wote wanawajibika kwa nani? Si kwa mufti.
Hiyo ilikuwa ni wilaya ya Shinyanga. Kituo kinachofuata ni wilaya ya Kishapu ambapo itakuwa ni siku ya Ijumaa tano. Shekhe atakutana na mashehe wa kata zote katika wilaya hiyo ya Kishapu pamoja na maimamu wa misikiti. Alhamisi itakuwa ni zamu ya wilaya ya Kahama ambapo pia atakutana na mashehe wa kata zote zilizopo katika wilaya ya Kahama na maimamu wote wa misikiti ili kufanikisha agizo hili la Mheshimiwa Mufti. Ama hakika shekhe wetu hapoi. Ismail Slim, Harakati BAKWATA Shinyanga Online.